Safari ya Zimbwe Junior kutoka Msimbazi hadi Jangwani. Jua lilikuwa linakaribia kuzama juu ya jiji la Dar es Salaam, anga ikajaa rangi ya machungwa na dhahabu. Katika kona ya Msimbazi, hali ilikuwa ya ukimya mzito, kimya ambacho hakikuzoeleka kwenye klabu yenye historia ya ushindani na kejeli kwa mpinzani. Kimya cha leo kilikuwa na maana kubwa. Mohamed Hussein maarufu kama Zimbwe Junior hatakuwa tena Msimbazi. Miaka karibia 11 si jambo dogo. Zimbwe Junior aliingia Simba akiwa kijana mdogo kutoka katika klabu ya Kagera Sugar mwaka 2014, akibeba ndoto na bidii moyoni. Kadri ya siku zilivyopita, ikawa sio tu beki wa kushoto, bali nguzo ya ulinzi, kiongozi wa dimba na hatimaye nahodha wa klabu kubwa zaidi Tanzania. Alishuhudia nyakati za ushindi, akiinua makombe ya Ligi Kuu, FA na Mapinduzi, akishiriki vita vikubwa vya kafu dhidi ya wakali wa Afrika. Lakini dunia ya soka haina uhakika wa milele. Julai 25, Simba iliamua kuachana na Zimbwe Junior, wakati wengine waliona kama tayari ameshazeeka, wengine waliona historia ikibadilika. Mitandao ya kijamii ililipuka wakati picha yake ikipotea kwenye akaunti za Msimbazi. Ishara zilikuwa wazi, safari mpya inaanza. Kule Jangwani, upepo wa kijani na njano ulikuwa unavuma kwa kasi. Habari zikasambaa kama moto. Yanga wanamtaka Zimbwe Junior. Wapo waliocheka, wapo waliokasirika na wapo waliokumbwa na hisia mchanganyiko. Je, ilikuwa ni kweli? Je, nahodha wa Simba ataivaa jezi ya Yanga? Siku ya tangazo ikafika, kamera zikawashwa, mabango yakapandishwa na mitandao ikazima kwa mshindo. Mohamed Hussein sasa ni sehemu ya wananchi. Usajili wa historia ukawa rasmi. Beki aliandika simulizi Msimbazi sasa anaandika ukurasa mpya huko Jangwani. Lakini Zimbwe Junior si tu mchezaji wa virabu vya Kariakoo, yupo pia kwenye ramani ya taifa. Mara kadhaa amevaa jezi ya Taifa Stars akicheza mechi za kufuzu AFCON na Kombe la Dunia, akiwahi kuwa sehemu ya kikosi kilichopeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Kwa sasa, hata katika hatua hii ya mpito, jina lake bado lipo kwenye orodha ya Taifa Stars kwa ajili ya chani ya mwaka 2024, mashindano yanayowakutanisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani barani Afrika. Uzoefu wake unategemewa sio tu kama beki, bali kama kiongozi anayejua presha za mechi kubwa na namna ya kuzibeba. Kwa mashabiki wa Simba, kutoka kwa mchezaji aliyejulikana kwa uaminifu, uongozi timamu na kupigana hadi dakika ya mwisho ni pigo kubwa. Kwa Yanga hii ni ishara ya ndoto kubwa, ndoto ya kuona timu ikifanya makubwa Afrika. Na kwa Taifa Stars, Zimbwe Junior ni alama thabiti, beki anayeweza kutulia hata pale zoruba inapovuma. Je, Zimbwe atang'ara kwenye rangi za kijani na njano kama alivyong'ara kule Msimbazi? Je, ataandika ukurasa mwingine wa historia na Yanga? Jibu litaandikwa kwenye viwanja vya soka kwa miguu yake, moyo wake na majukumu mawili makubwa: kuisaidia Yanga kutoa mataji na kuipa Taifa Stars fahari katika chani. Kwa sasa simulizi imefungua ukurasa mpya. Karibu Jangwani, Zimbwe Junior, historia inaendelea kuandikwa. Aliyekuandalia makala hii ni Godwill Kamendu na niliye kusimulia simulizi hii naitwa Stanley Kapelela.